Kaona kama kachawi. I love you.
I love you too.
Bila shaka wengi wamefurahi Mati kurejea kuishi na Manyanya, kwa sababu Manyanya kwa sasa alikuwa anaishi kama miongoni mwa watu ambao wana stress nyingi kweli kweli, lakini ukizingatia kwa wale ambao wameanza mwanzo wa tamthilia hii hadi kufika hadi hapa, basi lazima kuwe na mgawanyiko kwamba kuna watu ambao wameumia sana Violet kuweza Manyanya kumwacha, lakini pia yote kwa yote ni kwamba ndio ameshatokea hivyo na inabidi awe hivyo kutokana na maisha yalivyo. Na yote ambayo yanatokea hapa maana yake ni kwamba yapo katika dunia au katika ulimwengu, katika maisha yetu hasa hasa ya kibongo ambao tunaishi. Hii inamaanisha kwamba hivi ndivyo maisha yalivyo. Basi na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao una kitu cha kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Je, kipi ambacho umejifunza kupitia mwanzo hadi hapa ilipofika tamthilia hii, kupitia swala zima, tukiongelea swala zima tu la ndoa ya Manyanya tu ya Manyanya, ni kipi ambacho umejifunza? Basi naomba nikuambie tu kwamba hakikisha uonyeshe upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako, hasa ukituambia kwa upande wako ni kipi ambacho umejifunza au unakiona kwamba aidha hakipo sawa au kipo sawa kutokana na namna ilivyokuwa mwanzo wa tamthilia hii hadi hapo ilivyofika. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia juu ya kile kilichotokea kwa upande wa Matilda kuweza kurejea na Manyanya waishi pamoja, kilichobakia ni tuweze kuona je, ndoa yao itakuwaje? Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwenye comment, kisha hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii kuweza kualika na kuambia tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yamejiri. Basi moja kwa moja niweze kukualika tuweze kuanza uchambuzi wetu, na kabla ya yote nikwambie tu asante sana kama ni miongoni mwa watu ambao umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Kama bado, basi nafasi ni sasa, sekunde chache tu bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuendelea. Basi tumeona katika tamthilia iliyopita, na lengo langu kubwa ni kuweza kufahamisha kipi kijacho, lakini moja kati ya tukio kubwa sana ambalo kwa upande wangu binafsi limeniumiza sana, lakini pia huenda na wewe umeumia sana juu ya kitu ambacho amekifanya Kathy, hasa kuweza kuvujisha video zake mtandaoni na watu kuona. Na kiukweli ni kwamba sio tu kwamba hivyo. Chukua mfano kama huu hapa, jamaa akafanyiwa na wanaume, umeona. Tunakumbuka kabisa kwamba wakati Kathy alipokuwa binafsi, haya ni mawazo yangu mimi, umeona, wakati Kathy alivyoletewa, aliletewa wanaume wengi, lakini kwa upande wa Kavumba kaletewa wanaume tena. Basi mimi kwa maoni yangu ni kwamba tungefanya haki sawa, basi tukasema kwamba kwa kuwa Kathy aliletewa wanaume wengi, basi na huyu Kavumba aletewe wanawake wengi. Basi hiyo unaona imekaaje? Dondosha maoni yako hapo chini uniambie, lakini pia nikwambie tu kwamba kitu kilichotokea hapo hakitakiwi kabisa katika ulimwengu huu, kinatakiwa kitupiliwe mbali kabisa. Ni moja kati ya tabia mbaya sana, hasa kuweza kumwaibisha, kwa sababu hapa unaweza kusababisha mambo mengi makubwa sana. Hasa kabla sijadokeza kipi kitakachojiri, labda nikuibie siri tu. Wakati katika ile hatua 133 tuliweza kuona kabisa kwamba huyu Kavumba alitaka kuweza kujichoma kisu mle ndani, alitaka kujiua, lakini akawa bado ana imani kwamba ipo hivyo. Lakini kupitia situation, je, unahisi ni kitu gani ambacho anaweza akaenda kukifanya hasa kwa sasa kutokana na jinsi ambavyo ilivyotokea? Kuja kutazama jinsi ambavyo ameenda hadi dukani. Tuchukulie mfano kwamba kaenda dukani, aidha kaenda kununua chakula. Sasa kashindwa kununua chakula, maana yake kashindwa kabisa. Sasa kuna vitu vya kunoti hapo, inabidi aweze kutoka hapo aelekee sehemu nyingine akaishi, hata huko Sumbawanga, wapi, mbali kabisa na maeneo hayo, kwa sababu hapo wamemzoea sana, walikuwa wanajua ni bodaboda wao, atakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya kazi, kwa sababu kumbuka wakati alipokuwa akifanya mambo yake, na ndio maana uliona hata bodaboda aliweza kumfuata na kumwambia vipi, ni wewe kweli? Ndio hivyo, ile ile kiume ni nini hivyo. Lakini mwisho wa siku imebidi aweze kukimbia moja kwa moja kutokana na kitu kilichotokea. Hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho ni kibaya sana. Ukiachana hayo, kuna mengi kweli kweli, hasa tuliweza kuona jinsi gani ambavyo familia kina Violet mama yao Ambaye na Irene pia waliweza kujadiliana, mama yao wakamwambia wanataka waende kijijini, lakini mama yao anasema hataki. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unashauri waweze kukifanya? Wabaki hapo hapo au waone utaratibu gani ambao wataufanya, kama ni kwenda kijiji, kama ni kwenda basi huko kijijini wakaende. Lakini je, ni kipi ambacho unaweza kuwashauri wakiwa hapo? Kwa sababu Irene ndio hivyo tunajua kilichotokea, lakini pia kwa upande wa Vai tunajua kabisa kipi ambacho kimeweza kujiri. Je, ni kitu gani ambacho unaweza ukashauri hasa kwa upande wako? Ni maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini, kisha nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Ukiachana hayo, tumeweza kuona kitu cha kuhuzunisha sana kwa upande wa Mudi Muzungu. Mudi Muzungu alikatazwa kunywa pombe kutokana na namna ambavyo swala zima la figo, alikuwa na matatizo ya figo, lakini pia ukija kutazama ni kwamba kwa sasa hali yake ndio hivyo, sio nzuri kiaina hiyo, kitu ambacho kinatilia wasiwasi mkubwa na kusababisha kidogo kuwe na utofauti. Sasa hii inaweza ikasababisha matatizo makubwa sana hasa kwa upande wake, kwa jinsi ilivyoonekana na jinsi ilivyokuwa. Hii inamaanisha kwamba kuna mengi sana ambayo hayako sawa, kitu ambacho kinaweza kikasababisha aidha hali yake ikarejea kama zamani kutokana na yeye kujikuta akitumia tena pombe. Na tunajua kabisa sababu iliyosababisha anywe pombe ni kwa sababu ya yule Zuu ambaye kwa sasa anamchanganya sana, hasa tukio lake zima la kumkuta chooni akifanya mapenzi na yule kijana mdogo kabisa, kitu ambacho kimeibua hisia kali na maswali mengi kwa wengi kutokana na tukio alilolifanya. Hakika inasikitisha sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba G amerejea na amerudi huku akiwaambia pale kwamba anajua kila kitu, manake kama amepona kwa jinsi au na namna ile, manake ni kwamba na yeye alielekea kwa mganga. Kwa hivyo moja kwa moja sasa hapo kazi ipo, hawa inabidi waweze kujiuliza. Sasa tukimalizia kubwa kusudi tuweze kwenda nikufahamishe ni kipi kinachojiri, ni kwamba tumeweza kuona gari imekuja, imemleta imekuja na Matilda. Matilda anaonekana yupo vizuri kabisa. Ni muda umepita mrefu sana, zaidi ya miezi 9 tangu alivyoenda kujifungua, na sasa mambo ni mazuri, tunasema familia inakwenda kuanza, kitu ambacho kiukweli kinaweza kikasababisha mambo yakawa mapya kabisa. Kasa kwamba je, ndoa yao itakuwaje kwa sasa? Hicho ndicho kitu ambacho watu wengi wanatamani kuweza kufahamu. Sasa ndoa yake kidogo itakuwa ni kitofauti. Kumbuka lengo la tamthilia hii ni kuonyesha namna gani watu wanaopitia kwenye maisha majanga, matatizo makubwa, alafu mwisho wa siku wanakuja kukutana na mambo mazuri. Kwa hivyo hiki ndicho kinachojiri. Ndoa itakuwa na amani na upendo kwa sababu wote wanaonekana wamependana, lakini kikweli na kuhalisia, Vai hatokubali kabisa. Hatokubali, atakuwa na roho mbaya kabisa kama ya Kathe. Hicho ndicho kitu ambacho kinakwenda kujiri. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Maumivu makali anaohisi Violet, maumivu hayo ndiyo yanahitimisha ndoa yake na Manyanya. Penzi la Manyanya pamoja na Violet, huo ndio mwisho wake. Yaani hapo hakuna la kujadili, kwa sababu Manyanya kaamua kutoa mali zake zote kamwachia, manake hakuna kitu kingine ambacho kitakwenda kutokea. Sasa moja kwa moja, huku nikiwa na huzuni kabisa, nichukue nafasi hii kukuambia kwamba kukuibia siri, ewe mtazamaji ambaye ulikuwa ukifuatilia tamthilia ya Dunia, basi tupo katika hatua za mwisho kabisa. Tamthilia hii inakwenda kutamatika. Tamthilia hii imeisha kiufupi, imebakia tu episode kadhaa kama mbili au moja ambazo tutaandika final, mwisho wa tamthilia hii. Na hii imejiri mara tu baada ya mambo mengi kujitokeza, hususan katika upande wa baadhi ya waigizaji kutaka kujiondoa, wengine kutaka kwenda kujisimamia wenyewe. Kwa hivyo hii inapelekea tamthilia hii iweze kutamatika, tamthilia iweze kuletwa mpya. Kupitia hili basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network. Nilikuwa nikikujuza mambo machache tu kwa kina kwamba tamthilia hii ndio tupo katika hatua za mwisho. Bila shaka huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao ulisubiri kwa hamu sana, ulikuwa umesubiri kwa hamu sana takriban zaidi ya wiki mbili. Watu wengi walikuwa wakisubiria wakiwaza sana kwamba je, kuna nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuna mengi sana ambayo yalikuwa nyuma ya pazia ambayo nimeyaelezea hapa katika channel hii. Kuna baadhi ya video ambayo nimeelezea kuhusiana na mambo yaliyojiri. Kwa hivyo kupitia hili basi pia tutakwenda kujifunza vitu vingi sana. Sasa nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Siku zote hapa huwa tunakutana kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, lakini kitu ambacho huwa nakufahamisha ni pamoja na matukio yajayo. Je, ni kipi kinachokwenda kutokea katika matukio yajayo? Hii ndio advantage, lakini pia ni kupa nafasi tuweze kujadiliana juu ya matukio mengi sana ambayo yamejiri, lakini pia nikikukumbusha kwamba kila tukio hapo lina funzo lake. Hicho ndicho kitu cha msingi na cha muhimu zaidi. Basi moja kwa moja niweze kualika, kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kukualika moja kwa moja. Tumeweza kuona maisha yamebadilika kabisa, wale ambao tulikuwa nao mwanzo hadi mwisho, kuanzia episode ya kwanza hadi hivi sasa 134 na kuendelea, basi bila shaka umeona jinsi maisha yalivyobadilika. Kwanza kabisa nyumbani kwa Mdeme maisha yalibadilika. Upande wa mabinti wale waliondoka, upande wa Mdeme tuliona mfanyakazi aliondoka, na mfanyakazi hakuondoka hivi hivi, aliondoka kwa sababu alikuwa halipwi mshahara wake, lakini pia aliona hana sababu ya kuendelea pale kutokana na maisha jinsi yalivyobadilika. Niko sasa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Mdeme hali yake sio nzuri, jinsi ambavyo alikuwa akipiga simu akilia hana chochote, kitu ambacho kimesababisha hata upande wa ukweni familia zake zimeona walau hata zisipokee simu yake kutokana ni mwanamke wa ajabu sana. Sasa hili linapokwenda kujiri ni kwamba kumbuka kabisa Aileen alielekea kule nyumbani kwa Manyanya pale, ambapo pale tunafahamu kabisa moja kwa moja pale kwa Manyanya ndio sehemu ambapo mama yake yupo, na tunafahamu kabisa Violet pamoja na huyu ambaye ni Aileen wanazaliwa tumbo moja. Kitu hicho ndicho tunachofahamishwa kupitia script ya movie. Kwa hivyo tumeweza kuona jinsi gani ambavyo familia zimesambaratika, dunia ndio hivyo imekwenda namna hiyo. Lakini pia matukio mengine ambayo tumeweza kuyaona ni hasa kwa upande wa Cindy, tumeweza kuona moja kwa moja. Kama ulikuwa hujaelewa kwamba Cindy pale kaletwa kwa sababu gani, bila shaka uliona jinsi gani wale wadada ambao walivyokuwa wakicheza. Wadada walikuwa wakicheza, wakinywa shisha, wakivuta shisha, jinsi ambavyo ilivyokuwa ndivyo hivyo. Tuliweza kuona jinsi ilivyokuwa. Sasa pale manake ni kwamba Cindy amekuja rasmi kuanza kufanya zile kazi. Zile kazi ndizo ambazo anakuja kuanza kufanya. Kwa pale watakuwa wakicheza pale, halafu mwisho wa siku ndipo wanaume watakuwa wanakuja na kujichagulia. Wale wadada unaowaona pale, mwanaume akija anachagua anayemtaka, anaenda naye, anawalipa wakuu wake. Ndio ile kwamba kama ni VIP analipa VIP, kama sio VIP sio VIP. Na genge lote hilo la kuuza wadada, kuuza wanaume linaongozwa na Madam Suji ambaye anashirikiana kabisa, tunamjua, tumemwona pale wengi kweli tumeweza kuwaona. Kwa hivyo hilo genge lote linaongozwa na Madam Suji ambaye amefanya hizo biashara. Biashara hizo amezifanya muda mwingi sana. Tuliona moja kwa moja vijana kama kina Tony, wote hao waliweza kutoka huko, na Tony ni miongoni mwa kijana ambaye alijikuta akipata ugonjwa wa ukimwi huko huko. Kwa hivyo Cindy kajiingiza huko. Kwa hivyo moja kwa moja kwenye hayo majanga yanakwenda kumkuta, ndio maisha ambayo anakwenda kuishi. Lakini pia tumeweza kuona maisha ya maisha kwa sasa, maisha ya huyu ambaye ni Maisha ambaye ni maisha ya Mudy Muzungu tumeweza kuyaona, maisha ya kitofauti kabisa, maisha ambayo kwa sasa naweza nikasema kwamba anapitia changamoto kubwa sana ukijaribu kulinganisha na jinsi ambavyo ilivyo, hasa katika upande wa ndoa yake. Ndio maana imefika hatua kaamua afanye maamuzi sasa kwamba anakwenda kutoa talaka. Talaka ndio anakwenda kutoa. Sasa wakati hao wote akijiri, naomba tuzungumzie tukio kubwa kabisa ambalo nadhani limechukua dakika zaidi ya 15, dakika zaidi ya 10 na kitu huko 15 zimeisha katika video hii, dakika 10, hasa tukizungumzia issue nzima ya Manyanya ambapo aliweza kutengeneza kama party fulani hivyo. Hii party alitengeneza makusudi akiwa anataka aweze kuvunja ndoa. Kwa hivyo hapa kuna mlengo mbalimbali ambao umejitokeza hapa. Kujaribu kutazama katika hii scene, ni moja kati ya scene yenye vitu vingi sana, mafundisho mengi sana na makubwa sana sana. Kaamua kufanya kitu cha kitofauti kabisa. Na imani kubwa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia hii scene, ukijaribu kuitazama, kuna moja kati ya movie ambayo kwa mimi naikumbuka, movie ya Squid Game, hasa ile season 1 ilivyoisha. Season 1 ilivyoisha walibakia watu wawili tu, au katika upande ule wawili, na wale wawili walikuwa walienda sehemu kama hii hapa, wakawa wanapigiwa mziki, wanakunywa vinywaji, lakini baada ya hapo ilikuwa ni kwamba wanakwenda kuwa maadui. Ndicho kitu ambacho wameweza kukitengeneza. Kwa hivyo hapa Manyanya na Violet wameweza kukaa hapo kujadili, lakini mwisho wa siku lengo kubwa wanakwenda kuwa maadui, kitu ambacho kimesababisha mwishoni kabisa Violet aweze kuvunja kabisa, vunja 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 meza, vunja vunja kila kitu. Japokuwa tuliweza kuona chupa hazikuwepo hapo, tuliweza kuona vilivyodondoka pale ilikuwa ni vyakula tu ndio yaliyodondoka. Kwa hivyo moja kwa moja tumeweza kuona jinsi gani mambo yalivyokuwa, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba alikasirika sana sana Violet, hakutamani hiki kitu. Lakini je, maisha yake yanakwenda kwenda kuwa vipi? Lakini kumbuka ni kwamba kitu kizuri sana kwa upande wa watu ambao wamefurahia juu ya swala hili, mama yake atafurahi sana kuweza kusikia swala hili, kwa sababu kitu kitakachomfurahisha pia ni pamoja na mali, kitu ambacho kitamfanya waanze sasa kuishi na kuanza maisha mapya. Kwa hivyo moja kwa moja hii kama nilivyokujuza inakwenda kuonyesha maisha mapya kabisa, maisha ambayo yanakwenda kuonyesha wazi wazi kwamba kitu kipya kipo kinaisha. Movie hii inakwenda kutamatika hivi karibuni na hivi punde, ambayo kuna sababu kadhaa nimeweza kuzizungumza. Kwa hivyo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Tukutane muda na saa mwingine. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Maumivu makali anaohisi Violet, maumivu hayo ndiyo yanahitimisha ndoa yake na Manyanya. Penzi la Manyanya pamoja na Violet, huo ndio mwisho wake. Yaani hapo hakuna la kujadili, kwa sababu Manyanya kaamua kutoa mali zake zote kamwachia, manake hakuna kitu kingine ambacho kitakwenda kutokea. Sasa moja kwa moja, huku nikiwa na huzuni kabisa, nichukue nafasi hii kukuambia kwamba kukuibia siri, ewe mtazamaji ambaye ulikuwa ukifuatilia tamthilia ya Dunia, basi tupo katika hatua za mwisho kabisa. Tamthilia hii inakwenda kutamatika. Tamthilia hii imeisha kiufupi, imebakia tu episode kadhaa kama mbili au moja ambazo tutaandika final, mwisho wa tamthilia hii. Na hii imejiri mara tu baada ya mambo mengi kujitokeza, hususan katika upande wa baadhi ya waigizaji kutaka kujiondoa, wengine kutaka kwenda kujisimamia wenyewe. Kwa hivyo hii inapelekea tamthilia hii iweze kutamatika, tamthilia iweze kuletwa mpya. Kupitia hili basi moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network. Nilikuwa nikikujuza mambo machache tu kwa kina kwamba tamthilia hii ndio tupo katika hatua za mwisho. Bila shaka huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao ulisubiri kwa hamu sana, ulikuwa umesubiri kwa hamu sana takriban zaidi ya wiki mbili. Watu wengi walikuwa wakisubiria wakiwaza sana kwamba je, kuna nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuna mengi sana ambayo yalikuwa nyuma ya pazia ambayo nimeyaelezea hapa katika channel hii. Kuna baadhi ya video ambayo nimeelezea kuhusiana na mambo yaliyojiri. Kwa hivyo kupitia hili basi pia tutakwenda kujifunza vitu vingi sana. Sasa nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Siku zote hapa huwa tunakutana kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, lakini kitu ambacho huwa nakufahamisha ni pamoja na matukio yajayo. Je, ni kipi kinachokwenda kutokea katika matukio yajayo? Hii ndio advantage, lakini pia nikupa nafasi tuweze kujadiliana juu ya matukio mengi sana ambayo yamejiri, lakini pia nikikukumbusha kwamba kila tukio hapo lina funzo lake. Hicho ndicho kitu cha msingi na cha muhimu zaidi. Basi moja kwa moja niweze kualika, kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kukualika moja kwa moja. Tumeweza kuona maisha yamebadilika kabisa, wale ambao tulikuwa nao mwanzo hadi mwisho, kuanzia episodi ya kwanza hadi hivi sasa 134 na kuendelea, basi bila shaka umeona jinsi maisha yalivyobadilika. Kwanza kabisa nyumbani kwa Mdeme maisha yalibadilika, upande wa mabinti wale waliondoka, upande wa Mdeme tuliona mfanyakazi aliondoka, na mfanyakazi hakuondoka hivi hivi, aliondoka kwa sababu alikuwa halipwi mshahara wake, lakini pia aliona hana sababu ya kuendelea pale kutokana na maisha jinsi yalivyobadilika. Niko sasa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Mdeme hali yake sio nzuri, jinsi ambavyo alikuwa akipiga simu akilia hana chochote, kitu ambacho kimesababisha hata upande wa ukweni familia zake zimeona walau hata zisipokee simu yake kutokana ni mwanamke wa ajabu sana. Sasa hili linapokwenda kujiri ni kwamba